Wa Sanga Media, tupo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa sasa tuko na mashabiki wa moja kwa moja ambao hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Wengi wao tumeshawahi kupiga nao stori mbili tatu hapo awali, kwa maana mara nyingi tumekuwa tukutana nao maeneo ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ila ngoja sasa nizungumze nao, japokuwa unasikia namna wanavyozidi kuimba wanaashiria kwa maana kwamba mtani unataka nini mtani, ila sasa nataka niwape fursa waweze kuzungumza wao wenyewe ni kwa nini wameweza kutengeneza wimbo kama huu. Lakini pia nimeona kuna kitu cha kitofauti hapa, wanajaribu kula nazi pamoja na karanga mbichi. Je, ni kwa nini wanakula nazi pamoja na karanga mbichi? Nataka pia niwape fursa waweze kusema. Bwana Kisboy, mambo vipi?
Poa poa.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh.
Bwana, sasa nataka uniambie kitu kimoja. Nadhani leo hii ni siku sasa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, hususan kwa mashabiki au wanachama wa Simba Sport Club. Nataka uniambie tathmini yako sasa kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Gor Mahia.
Tathmini ya kuelekea mchezo wa Gor Mahia ni nzuri, ambao sisi mashabiki wa Simba leo tumekuja kwa wingi katika ndani ya Benjamin Mkapa. Leo ni siku kubwa. Serikali leo ilibidi tuiseme jamani, leo siku kubwa ya dunia, hamna kwenda kazini. Heshima. Mimi bosi wangu nimeandika tu message, bosi, utanisamee, bora nifukuze kazi, lakini sio kuto kwenda kuangalia Simba yangu siku ya sikukuu. Ndio maana leo tumekuja na maandalizi unapoona.
Na nazi na karanga.
Tunakula nazi na karanga. Hizi hapo tunakuja kuongea, mnaona?
Eh, ni umu.
Unaona eh? Tunakula kaje mtani anataka kichwa chenye kipara. Hata kichwa chenye kipara lazima uweke maandalizi. Mtoto anakuja geto, Mkongo atakuta geto. Ila leo tunaangaliza kwanza vitu vya muhimu. Hivi vinaweza kutafuta mtoto. Umeona? Mtani tunakwambia kwamba tumekujua bora unataka kichwa, lakini tarehe 16 ndio siku ya kupa vitu vyako, kichwa chako tunakupa unachokitaka, lazima upe.
Lakini pia nataka niambie kitu kimoja, kwa sababu tumeshuhudia miongo mitatu mfululizo Simba Sport Club imeshindwa kupata matokeo mazuri sana dhidi ya mtani wake ambao ni Young Africa. Lakini pia Simba inaenda kushiriki michuano mikubwa ambayo tunazungumzia hapa ni Champions League, lakini pia pamoja na ligi kuu. Je, unahisi usajili ambao umefanywa awamu hii wa Simba Sport Club unaweza kuitoa Simba Sport Club kutoka hatua moja na kwenda hatua nyingine?
Yaani usajili uliofanya viongozi wetu leo, usajili uliofanya msimu huu, sioni Yanga kwa kutufunga. Pengine watufunge Yangani, sioni Yanga kwa kutufunga. Yanga ana mpira brother, sasa Yanga imekufa ile. Simba sasa hizi ndio timu bora, timu bora. Tunaenda kuvunja uteja tarehe 16. Mimi na Yanga, Yanga lazima ufe, lazima Yanga ufe. Unakula michenyento wewe, zikipungua 4 3, brother, Yanga tufungi tena.
Lakini pia bwana bro, nataka uniambie kitu kimoja hapa sasa. Nimekuona hapa unakula nazi, unakula karanga, namna gani ulikuwa umejipanga? Nataka uniambie kitu kimoja tu cha kiufundi, kitu kidogo sana. Je, unahisi sasa timu ya Simba Sport Club kualika Gor Mahia, je, ni kipimo sahihi kuelekea katika michuano mikubwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara?
Unajua sasa hivi vilabu vimeanza, ligi mbalimbali zimeanza. Ina maana kwamba Tanzania tukaangalia ambao tulikuwa tunashiriki nao kwenye chani ni Kenya, tukawaomba waje kusherehesha. Hii ni sherehe, sio mapambano. Ina maana kwamba leo tunaenda kukiona kikosi chetu na sio kwenda kuangalia mpira. Leo tunaenda kuangalia kikosi chetu na sherehe yetu iende vizuri ili ishe. Sherehe lazima upate mshereheshaji, umeelewa? Gor Mahia sio kipimo maalumu. Kipimo maalum tunakwenda kwa mtani wetu, na ndio maana tumekuja na nazi na karanga bro.
Kisboy, nataka sasa uniambie nini rai yako kwa mashabiki wa Simba Sport Club ambao leo hii wengine bado wako majumbani, bado hawajasogea kuja maeneo haya?
Naombeni mashabiki ambao bado hujasogea, umekata tiketi yako, njoo. Njoo Benjamin Mkapa. Njoo Benjamin Mkapa. Hapa ni siku ya burudani. Unakaja nyumbani wewe? Una raha gani wewe? Leo siku ya Tanzania, wana Simba duniani. Wewe unakaa nyumbani pwe. Mtoto leo hatumwi dukani. Leo ni maandalizi ya kuona kikosi. Tarehe 16 tunaenda kumpa kichwa mtani wetu.
Wakati tunamalizia malizia, nataka sasa uniimbie kwa sababu kuna nyimbo nimekuta hapo anaimba huku ukiwa unatafuna karanga pamoja na nazi. Naomba uniimbie nyimbo yako hadi hivyo tunafika tamati ya tukio letu la leo.
Mtani anataka nini mtani?
Namna sasa mashabiki wa timu ya Simba Sport Club au wanachama wa Simba Sport Club ambao wao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuhudhuria siku yao kubwa au siku yao adhimu ambao leo hii wamekuwa wakisubiria kwa miongo mikubwa sana. Hivyo basi, nini unatakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ambayo ni Sanga Media TZ ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali ambazo zinazidi kutokeza hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kaa hapo hapo usiondoke. Chao.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.